Tukiachana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta aliungana na viongozi wa mataifa mbalimbali kwa maadhimisho ya miaka 50 tangu kubuniwa kwa shirika la Umoja wa Kimataifa kuhusu mazingira UNEP. Maadhimisho hayo yamejiri siku moja baada ya kikao cha tano cha Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa kuafikia maazimio 14 ya kuzuia uchafuzi wa mazingira, kulinda na kurejesha mali asili duniani. Raquel Muigai na maelezo zaidi.
Ni katika sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa hapa jijini Nairobi, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alielezea furaha yake kuhusiana na utendakazi wa kikao cha tano cha Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa na shirika la UNEP kwa jumla.
As we look forward towards the future of the United Nations Environmental Program, we want, and I want to urge all stakeholders to enhance, mobilize, and prioritize support for this important organization.
Rais Uhuru akiwahimiza viongozi waliokuwepo kuendelea kushirikiana na UNEP iwapo malengo ya maendeleo endelevu yataafikiwa duniani.
Kenya remains committed to environmental sustainability, and in this regard, we have firmly anchored the environment pillar in our economic blueprint that we term Kenya Vision 2030.
Tangu mwaka 1972, UNEP imekuwa kwenye mstari wa mbele katika uhamasishaji wa masuala ya mazingira duniani. Kwa kipindi cha miaka 50, UNEP imeratibu juhudi za kimataifa na kushughulikia changamoto kuu zaidi za mazingira duniani.
The global community must move from science to policy to real meaningful action.
It is only through unpacking our lessons from the past that we can start to visualize and create our own future.
Maadhimisho haya yanajiri siku moja baada ya jumuiya ya kimataifa kupitisha maazimio 14 yakiwemo azimio linaloweka wazi mpango kabambe wa kuandaa mkataba wa kisheria wa kukomesha uchafuzi wa mazingira kutokana na taka za plastiki.
And in order to celebrate the 50 years of UNEP, the Kenyan government has decided to put forward the Amani and Mazingira Global Award that will be sponsored by the Kenyan government and the people of Kenya. This will be an award to persons or institutions who champion environmental sustainability and peace, and will be a biannual award.
Maadhimisho haya yanatarajiwa kufikia tamati siku ya Ijumaa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.